Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mko wazima katika Kristo? Asante. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo,
I thank God for today, for a good time
kwa wakati mzuri, kwa kuwaona nyinyi nyote na kuona kile Mungu anatenda.
to see all of you and to see what God is doing.
Hili ni kanisa la Tumaini na Mungu amekuwa mwema kwetu.
This is Tumaini Church, and God has been good to us.
Naona nguvu zake na neema yake na uwepo wake.
I see his strength and his grace and his power.
Nina matumaini makubwa sana
I have very big hopes
kwamba Mungu anafanya mazuri.
that God is doing great things.
Ni vizuri kuona profesa.
Good to see you, Professor.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huwa anatuma salamu zangu kwa Father, anaitwa Father nani? Father Eric.
He
Hata huyu anajua Father Eric. Wewe unajua Father Eric? Hata huyu anajua Father Eric. So unaona sasa? Hata mimi najua Father Eric sasa. Sasa muangalie vizuri.
sends my greetings to Father Eric, and we also meet with him.
Huwa tunakutana pia na yeye. So unaona sasa mmejuana.
You see, now you know each other.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu ni mwema.
Amen.
Amekuwa mwema kwetu sana.
Amen. Oh, God has been very good to us.
Na mipango yetu na yake ni tofauti, lakini yeye mipango yake ni mizuri.
Our plans and his plans are different, but his plans are best for us.
Ninawapenda sana.
I love you very much.
Nyinyi ni baraka kubwa kwangu sana.
You are a huge blessing to me.
Nikiwaona roho yangu inatulia.
When I see you, my heart gets calm.
Kama leo tu nyinyi kuwa hapa tu, hasa nyinyi, roho yangu imechangamka, nimefurahia, nimeabudu.
Even today, just you being here today, especially you, my heart is happy. I'm glad I have worshipped.
Dada Olive, asante sana. Hii vitu ulitoa, sijui ulitoa wapi hii vitu.
Sister Olive, thank you so much. You don't know where you got the instruments for.
Ulinituma hivi vitu nikashangaa unasema nini?
You send me for these things and I wondered, what is it?
Lakini vinasaidia. Chichi chichi chichi.
But it helps you.
Fanyia Mungu. Hebu tusome Zaburi moja. Hebu tusome Zaburi moja.
Let's read one psalm.
Zaburi 33.
Let's read Psalms chapter 32.
Ndio ukichukua hiyo kitu kicheza, cheza kwa nguvu
So that when you take that instrument and play, play it with strength.
na ufurahie Mungu anasikia nini.
And be glad for what God is hearing.
Zaburi 33.
Psalms chapter 33.
Biblia inasema hivi, tutasoma vifungu kidogo kadhaa.
This is what the Bible says. We'll read a few verses.
Mpigieni Bwana vigelegele enyi wenye haki. Kusifu kuna wapasa wanyoofu wa moyo. Mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10 mwimbieni sifa. Mwimbieni wimbo mpya, pigeni kwa ustadi, kwa sauti ya shangwe. Kwa kuwa neno la Bwana lina adili, na kazi yake yote huitenda kwa uaminifu. Up to verse 4.
Psalms chapter 33 from verse 1 to 4. Shout for joy in the Lord, all you righteous. Praise befits the upright. Upright. Give thanks to the Lord with the lyre. Make melody to him with the harp of 10 strings. Sing to him a new song. Play skillfully on the strings with loud shouts. For the word of the Lord is upright, and all his work is done in faithfulness.
Amen.
Amen.
Amen. Kwa hivyo unapochukua hii, cheza kabisa, cheza, cheza.
So when you take this, play it well.
Amen.
Amen.
Mathayo 26
Matthew chapter 26,
mstari wa 47 hadi 75.
verse 47 to 75.
Nitasoma kwa Kiswahili.
He will read in Swahili.
Hope atasoma kwa Kiingereza.
I will read in English.
Olivia atasoma kwa Kinyarwanda.
And Olivia will read in Kinyarwanda.
Mathayo 26.
Matthew chapter 26.
Basi alipokuwa katika kusema, tazama Yuda mmoja wa wale thenashara akaja, na pamoja naye kundi kubwa wenye panga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu. Na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakayembusu huyo ndiye mkamateni. Mara akamwendea Yesu akasema, salamu Rabi, akambusu. Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulilolijia.
Wakaenda wakanyosha mikono yao wakamkamata Yesu. Na tazama, mmoja wao waliokuwa pamoja na Yesu akanyosha mkono wake, akaufuta upanga wake, akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio. Ndipo Yesu akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote washikao upanga wataangamia kwa upanga. Ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsihi Baba yangu, naye akaniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika? Yatatimizajwe basi maandiko ya kwamba hivyo ndivyo ilivyopasa kujiri? Saa ile Yesu akawaambia mkutano, Je, mmetoka kama kumkamata mnyang'anyi wenye panga na marungu ili kunishika? Kila siku naliketi hekaluni nikifundisha, msinikamate. Lakini haya yote yamekuwa ili maandiko ya manabii yatimizwe. Ndipo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia. Nao walipomkamata Yesu wakampeleka kwa Kayafa, kuhani mkuu, waliokuwa wamekutanika maandishi na wazee. Na Petro akamfuata kwa mbali mpaka behewa ya kuhani mkuu. Akaingia ndani, akaketi pamoja na watumishi auone mwisho. Basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushuhuda wa uongo juu ya Yesu wapate kumuua, wasiuone, wangawa waliotokea mashahidi wa uongo wengi. Hata baadaye wawili wakatokea wakasema, huyu alisema, naweza kulivunja hekalu la Mungu na kulijenga kwa siku tatu. Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno? Hawa wanakushuhudia nini? Lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Yesu akamwambia, wewe umesema. Lakini nawaambieni, tazama sasa mtamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu, mkono wa kuume wa nguvu, akija juu ya mawingu ya mbinguni. Ndipo kuhani mkuu akararua mavazi yake akasema, amefukuru! Mna haja gani tena mashahidi? Tazameni sasa, mmesikia hiyo kufukuru yake. Mwaonaje nyinyi? Wakajibu wakisema, imempasa kuuawa. Ndipo wakamtemea mate ya uso, wakampiga makonde, wengine wakampiga makofi, wakisema, ewe Kristo, fufumbulie, ni nani alikupiga? Na Petro alikuwa ameketi nje behewani. Kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nawe ulikuwa pamoja na Yesu wa Galilaya. Akakana mbele ya wote akasema, sijui usemalo. Naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine alimuona, akawaambia watu waliokuwa huko, huyu alikuwepo pamoja na Yesu Mnazareti. Akakana tena kwa kiapo, simjui mtu huyu. Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe umoja wao, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha. Ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema, simjui mtu huyu. Na mara akawika jogoo. Petro akalikumbuka lile neno la Yesu alilosema, kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa majonzi. Kiingereza.
Matthew chapter 26 and verse 47 to 75. While he was still speaking, Judas came, one of the 12, and with him a great crowd with swords and clubs, from the chief priests and elders of the people. Now the betrayer had given them a sign, saying, "The one I will kiss is the man. Seize him." And he came up to Jesus at once and said, "Greetings, Rabbi." And he kissed him. Jesus said to him, "Friend, do what you came to do." Then they came up and laid hands on Jesus and seized him. And behold, one of those who were with Jesus stretched out his hand and drew his sword and struck the servant of the high priest and cut off his ear. Then Jesus said to him, "Put your sword back into its place, for all who take the sword will perish by the sword. Do you think that I cannot appeal to my Father, and he will at once send me more than 12 legions of angels? But how then should the scriptures be fulfilled, That it must be so?" At that hour Jesus said to the crowds, "Have you come out as against a robber with swords and clubs to capture me? Day after day I sat in the temple teaching, and you did not seize me. But all this has taken place that the scriptures of the prophets might be fulfilled. Then all the disciples left him and fled. Then those who had seized Jesus led him to Caiaphas the high priest, where the scribes and the elders had gathered. And Peter was following him at a distance, as far as the courtyard of the high priest. And going inside, he sat with the guards to see the end. Now the chief priests and the whole council were seeking false testimony against Jesus, that they might put him to death. But they found none, though many false witnesses came forward. At last two came forward and said, "This man said, 'I am able to destroy the temple of God and to rebuild it in 3 days.' And the high priest stood up and said, "Have you no answer to make? What is it that these men testify against you?" But Jesus remained silent. And the high priest said to him, "I adjure you by the living God, tell us if you are the Christ, the Son of God." Jesus said to him, "You have said so. But I tell you, from now on you will see the Son of Man seated at the right hand of power and coming on the clouds of heaven." Then the high priest tore his robes and said, "He has uttered blasphemy. What further witness do we need? You have now heard his blasphemy. What is your judgment?" They answered, "He deserves death." Then they spit in his face and struck him, and some slapped him, saying, "Prophesy to us, you Christ. Who is it that struck you?" Now Peter was sitting outside in the courtyard, and a servant girl came up to him and said, "You also were with Jesus the Galilean." But he denied it before them all, saying, "I do not know what you mean." And when he went out to the entrance, another servant girl saw him and she said to the bystanders, "This man was with Jesus of Nazareth." And again he denied it with an oath, "I do not know the man." After a little while, the bystanders came up and said to Peter, "Certainly you too are one of them, for your accent betrays you." Then he began to invoke a curse on himself and to swear, "I do not know the man." And immediately the rooster crowed. And Peter remembered the saying of Jesus, "Before the rooster crows, you will deny me 3 times." And he went out and wept bitterly.
Akibivuga, Yuda umwe muri bo 12 azana igitero kinini gifite inkota n'inshyimbo, giturutse ku batambyi bakuru n'abakuru b'ubwoko, ariko umugambanira yari yahawe ikimenyetso ati: "Uwo ndi busome ni we uwo mufata." Uwo mwanya yegera Yesu aramubwira ati: "Ni amahoro, Mwigisha?" Aramusomagura. Yesu aramubwira ati: "Mugenzi wanjye, kora ikikuzanye." Maze baraza basumira Yesu baramufata. Umwe muri bo bari kumwe na Yesu arambura ukuboko akura inkota ye ayikubita umugaragu w'umutambyi mukuru amuca ugutwi. Maze Yesu aramubwira ati: "Subiza inkota yawe mu rwubati rwayo, kuko abatwara inkota bose bazicwa n'inkota. Mbese wibwira yuko ntabasha gusaba Data akanyoherereza abamarayika nonaha basaga legiyoni 12? Ariko rero bibaye bityo, ibyanditswe byasohora bite kandi ari ko bikwiriye kuba?" Uwo mwanya Yesu abaza igitero ati: "Harya muhurujwe no kumfata nk'uko muzira umwambuzi, mufite inkota n'inshyimbo? Nicaraga mu rusengero iminsi yose nigisha, kuki mutamfashe? Ariko ibi byose bibereyeho kugira ngo ibyanditswe n'abahanuzi bisohore. Nuko abigishwa bose baramuhana barahunga. Abafashe Yesu bamujyana kwa Kayafa umutambyi mukuru, ari bo abanditsi bakuru bari bateraniye. Petero amukurikira arega Arenga ahinguka agera ku rugo rw'umutambyi mukuru, arujyanamo, yicarana n'abagaragu ngo arebe amaherezo. Maze abatambyi bakuru n'abanyarukiko bose bashaka kwa Yesu ibirego by'ibinyoma ngo babone ko bamwica, barabibura nubwo yaje abagabo b'ibinyoma benshi. Hanyuma haza babiri baravuga bati: "Uyu yagize ngo yabasha gusenya urusengero rw'Imana akarwubaka mu minsi 3." Umutambyi mukuru arahaguruka aramubaza ati: "Ntiwiregure na hato? Ntiwumvise ibyo aba bakureze?" Yesu aricecekera. Umutambyi mukuru aramubwira ati: "Nturahirije Imana ihoraho, tubwire niba ari wowe Kristo umwana w'Imana." Yesu arabasubiza ati: "Wakabimenye, kandi ndakubwira yuko hanyuma muzabona Umwana w'umuntu yicaye iburyo bw'ubushobozi bw'Imana, aje ibicu byo mu ijuru." Umutambyi mukuru abyumvise atyo ashishimura imyenda ye ati: "Arigereranyije, turacyashakisha iki abagabo? Dore noneho mwiyumviye kwigereranya kwe, muratekereza iki?" Baramusubiza bati: "Akwiriye kwicwa." Nuko bamucira amacandwe mu maso, bamukubita ibipfunsi, abandi bamukubita inshyi bati: "Duhanurire Kristo, ni nde ugukubise?" Ubwo Petero yari yicaye hanze mu rugo, umuja aramwegera aramubwira ati: "Nawe wari kumwe na Yesu w'Umunyagalilaya." Maze abihakanira imbere ya bose ati: "Ibyo avuze sinzi ibyo ari byo." Arasohoka ageze mu nkingi y'amarembo, undi muja aramubona abwira abahari ati: "N'uyu yari kumwe na Yesu w'i Nazareti." Yongera kubihakana arahira ati: "Uwo muntu simuzi." Hashize umwanya abari bahagaze aho baraza babwira Petero bati: "Ni ukuri nawe uri umwe muri bo, ndetse n'imvugo yawe irakumenyekanishije." Maze atangira kwivuma no kurahira ati: "Uwo muntu simuzi." Muri ako kanya inkoko irabika, Petero yibuka ijambo Yesu yari yavuze ati: "Inkoko itarabika uranyihakana gatatu." Arasohoka ararira cyane. Amen.
Amen, amen. Tuombe. Baba, asante sana, asante kwa neno lako. Tunapozungumzia juu ya neno, fungua roho zetu. Asante kutupatia nafasi nzuri, tumeimba, tumefurahia, mioyo yetu imeburudika, tumejisikia kwamba uko pamoja na sisi. Nena na sisi kwa neno lako, bariki watu wako, wainue kwa sababu ni Kristo. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Sasa hapa Yesu ameanza kununua wokovu wetu.
So now Christ has begun buying our salvation.
Sasa hebu tuzungumzie hapo kidogo.
So let's talk about this for a little bit.
Anapomaliza kuongea, Yuda Iskariote anakuja.
After he finishes talking, Judas Iscariot comes.
Kumbuka aliwaambia, najua penye anakaa,
Remember, he told them, I know where he stays.
nitawapeleka pale.
I'll take you there.
Anakuja nao.
He comes with them.
Nilisikia Olivia akisoma. Rafiki, mnahitaji kwa Kinyarwanda? Eh? Inshonte. Inshuti. Anakuja.
The friend comes.
Wamekuwa pamoja kwa miaka 3.
They have been together for 3 years.
Wamekula pamoja.
They have eaten together.
Wamehubiri pamoja.
They have preached together.
Wametumikia Mungu pamoja.
They have served God together.
Mungu amempatia nguvu huyu Yuda.
God has given Judas a lot of power.
Ameombea watu wamepona.
He has prayed for people and they've been healed.
Yuda anajua nguvu za huyu Mungu.
Judas knows the power of this God.
Lakini kwa pesa 30 peke yake
But for 30 pieces of silver, he says, I'll take you to him.
anasema mimi nitawapeleka. Kwa hivyo anawafikisha pale.
So he brings them to the place.
Anawaambia yule ambaye nitamkumbatia na kumbusu
He tells them, the person who I will hug and kiss, that's the man.
ndio huyo. Baadhi ya hawa watu hawajawahi kumuona Yesu.
Some of these people had never seen Jesus.
Hawa ambao wametoka kwa Governor Pilato hawamjui.
Those who had come from the governor Pilate, they don't know him.
Hata Biblia inasema kwamba Pilato alikuwa hajawahi kumuona namna hivyo walipokutana mara ya kwanza.
Even the Bible said Pilate had never seen him until they met later on for the first time.
Alikuwa anataka kumuona sana, lakini alikuwa hajawahi kumuona.
He wanted to see him, but he had not had a chance to.
Kwa hivyo hawajui watashika nani.
So they don't know who they need to capture.
Lakini Juda anawaambia yule nitakumbatia ndio huyo.
But Judas tells them, the one who I will hug, it's him.
Na mkumbuke ni usiku.
And remember, it's at night.
Wanakuja na majeshi na wanakuja kwa katika pale ambapo Yesu amesimama na wanafunzi wake.
So they come with soldiers, and they come there where Jesus is standing amongst his disciples.
Yuda anakuja anamkumbatia.
Judas comes and hugs him.
Yesu anamwambia, rafiki, umekuja,
And Jesus tells him, friend, you have come.
fanya kazi yako.
Do what you must do.
Yesu anajua Yuda anafanya nini,
Jesus knows what Judas is doing, but he calls him friend.
lakini anamwita rafiki. Nataka ukumbuke, wakati Petro alimwambia usifanye hivi,
I want you to remember where when Peter told him, don't do this,
alimwambia wewe shetani, rudi nyuma yangu.
he told him, get thee behind me, Satan.
Aliita Petro shetani.
He called Peter Satan.
Lakini Yuda anapokuja kumsaliti
But when Judas comes to betray him, he calls him friend,
anamwita rafiki, kwa sababu ako kwa njia anaenda mahali.
because he's on the road and he's going somewhere.
Yuda anapomkumbatia
When Judas hugs him, they capture him.
wanamshika. Sasa wanapomshika,
So when they capture him,
wanafunzi wa Yesu wana panga mbili tu,
Jesus' disciples have two swords, just two.
swords mbili tu. Moja Petro anayo, ingine Yohana anayo, hakuna kingine.
One, Peter has. The other one, John has. There's nothing else.
Hebu tusome katika kitabu cha Luka, Luka 22.
Let's read in Luke chapter 22.
Luka 22:38.
Luke 22:38.
Yes. Biblia inasema hivi, 38. Wakasema, Bwana, tazama hapa pana panga mbili. Akawaambia, basi. Akatoka akaenda mpaka mlima Mzeituni kama alivyokuwa desturi yake, wanafunzi wake nao wakafatana naye.
Luke chapter 22 from verse 38 to 39. And they said, Look, Lord, here are two swords. And he said to them, It is enough. And he went out, and he came out and went, as was his custom, to the Mount of Olives. And the disciples followed him.
49 pale pale. Na wale waliokuwa karibu naye walipoona yaliyotukia wakasema, Bwana, tuwapige kwa upanga? Mmoja wao akampiga mtumwa wa kuhani akamkata sikio la kuume.
Luke 22:49 to 50. And when those who were around him saw what would follow, they said, Lord, shall we strike with the sword? And one of them struck the servant of the high priest and cut off his right ear.
Kwa hivyo wana panga mbili tu,
So they have two swords.
na hawa ambao wamekuja kuwashika ni jeshi,
And those who have come to capture him as a whole army, they can't fight.
hawawezi pigana, hawana nguvu.
They don't have strength.
Kwa hivyo wanamshika.
So they capture him.
Ni usiku wa manane,
And it's in the middle of the night.
kuhani mkuu anamngojea,
The high priest is waiting for him.
hawajalala, wamekuwa wakitafuta Yesu, wamempata.
They have not slept. They have now found him. They've been looking for Jesus and now they've got him.
Kwa hivyo msilale, tutengeneze mahakama sasa hivi.
So they don't sleep. Let's prepare the court right now.
Kwa hivyo wanakaa.
So they sit.
Ilikuwa inaitwa Sanhedrin,
It was called the Sanhedrin,
kikundi cha wazee 72 wa Wayahudi.
a congregation of 72 elders.
Hao ndio walikuwa wanaongoza, walikuwa wanaitwa Sanhedrin.
Those were the leaders. They were called the Sanhedrins.
Wamekaa, Yesu anakuja, wanaanza kutafuta ushahidi.
They've sat. Jesus comes. They begin to try to look.
Kila mtu anakuja na uongo, kila mtu anakuja na uongo,
They try to find fault in him. People come and they are telling false.
kila mtu anasema uongo.
People are just lying.
Watu wawili wanakuja wanasema, tulimsikia akisema atavunja kanisa la Bwana, kanisa hili
There are two people who come and say, we heard him say that he will destroy the temple and in 3 days he will build it.
na atalijenga kwa siku 3. Hakusema hivyo.
He didn't say that.
Angalia katika Yohana 2
Let's look at John chapter 2,
mstari wa 19.
verse 19.
Yesu hakusema hivyo.
Jesus didn't say that.
Hawa walikuwa na misquote yeye.
They were misquoting Jesus.
Yohana 2:19.
John 2:19.
Yesu akajibu akamwambia, livunjeni hekalu hili nami katika siku tatu nitalisimamisha.
John 2:19, Jesus answered them, "Destroy this temple, and in 3 days I will raise it up."
Hakusema nitavunja lile kanisa.
He didn't say, I will destroy that temple.
Alisema vunjeni kanisa hili, mwili wake,
He said, break this temple, his body,
na siku tatu nitalisimamisha.
and in 3 days I will raise it up.
Yaani baada ya siku tatu nitafufuka.
Meaning that in 3 days I will raise from the dead.
Lakini wewe sikia vile wao wanasema.
But listen to what they said.
Mathayo 26
Matthew chapter 26.
61. Hata baadaye wawili wakatokea wakasema, huyu alisema naweza kulivunja hekalu la Mungu na kulijenga kwa siku tatu.
Matthew 26:61, and said, this man said, I am able to destroy the temple of God and to rebuild it in 3 days.
Hakusema hivyo.
He didn't say that.
Lakini wakasema basi tumekubali huo ushahidi.
But they said, we have accepted this witness.
Yesu hakujibu lolote.
Jesus didn't say anything.
Sasa kuhani mkuu akamwapisha,
So the high priest put him on oath and asked him to tell him,
akasema utuambie katika jina la Mungu,
based on the word of God,
wewe ni Kristo ama wewe si Kristo?
based on the name of God, are you the Christ or are you not the Christ?
Lazima Yesu ajibu.
It was a must that Jesus had to answer.
Lazima ajibu.
He must answer,
Kwa sababu sasa ameapishwa katika jina la Mungu.
because he's now invoked the name of God.
Akamwambia, wewe umesema mimi ni Kristo.
And he said, you have said, I am the Christ.
Kuhani mkuu kwa sababu ya desturi zao akararua nguo yake.
The high priest, because of their traditions, tore his clothes.
Ilimaanisha nimekasirika.
It meant that he's very angry.
Kule nyumbani
There, back at home,
kama mtu ambaye ulimpenda sana anakufa,
if somebody who you really loved died,
saa zingine mtu anararua, anajiwekea mchanga na kufanya vitu
sometimes people tear their clothes and put dirt on top of their head
kwa sababu ya huzuni walionao.
because of the great sorrow that they have.
Hapa walikuwa wanafanya, ukikasirika sana unararua nguo.
And here they used to do, if you were very mad, you would rip your clothes.
Kwa hivyo anararua nguo, anasema amefukuru.
So he rips his clothes and he says, you have blasphemed.
Anaposema tu hivyo,
When he says that, they begin torturing him.
wanaanza kumtesa, wanampiga makofi, wanampiga mangumi, wanamtemea mate.
They slap him. They strike him. They spit on him.
Ameanza kulipa dhambi zangu
He started paying for my sin and your sin.
na dhambi zako. Kristo ni Bwana.
Jesus is Lord.
Sasa
So,
wanapomaliza kumpiga na kumtesa,
when they finish striking him and torturing him,
wanangojea kumpeleka kwa governor.
they now wait to take him to the governor.
Petro na wanafunzi wake wamekimbia.
Peter and the rest of his disciples have run away.
Wanasema tufanyeje?
They are wondering, what do we do?
Sasa yeye anasema,
So he says,
amenyamaza tu.
he's just quiet.
Petro anamfuata kwa mbali kidogo.
Peter is following him from afar off.
Alafu mwanamke mmoja anasema, wewe mlikuwa na Kristo.
Then a servant girl says, you are with Christ.
Anasema, mimi sijui unasema nini.
Peter says, I don't know what you're saying.
Sijui kama mtu amekuwa kuambia nilikuona, anasema, mimi sijui unasema nini.
I don't know if somebody has ever said, we have seen you, and you said, I don't know what you're talking about.
Haukatai lakini unakataa.
You're not really denying, but really you are denying.
Ya pili, wa pili anamuuliza ulikuwa na Kristo, anasema mimi simjui huyu mtu.
A second time somebody asked him, you were with Christ, and he says, I don't know this person.
Mara tatu anasema hapana, hapana kabisa, hata analaani, mimi simjui.
The third time he said, no, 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 I don't know him, and he even cusses.
Kwa hivyo kuna mambo matatu, alafu tutakuwa tumemaliza ibada.
So there are three things and we'll finish the service.
Jambo la kwanza,
The first thing,
aliyemsaliti Kristo alikuwa rafiki.
the person who betrayed Jesus was a friend.
Alimjua, alimwelewa, lakini alimkataa.
He knew him, he understood him, but he rejected him.
Wale ambao huwa na shida na Ukristo
Those who have issues with Christianity,
mara nyingi wanajua Ukristo ni nini.
many times they know what Christianity is.
Alafu wanatoka kidogo
And then they get out a little bit, and then they start their own things.
na wanaanza vitu vingine. Manabii wa uongo
False prophets
wanajua neno la Bwana,
know the word of the Lord, but they use it wrongly.
lakini wanalipotosha. Wachungaji ambao ni wabaya
Bad pastors
wanajua neno la Bwana, lakini wanalitumia kujinufaisha wenyewe.
know the word of God, but they use it for their own benefit.
Huyu alikuwa yule ambaye anamjua Kristo.
This person knew Jesus.
Jambo la pili,
The second thing,
hautashinda kwa nguvu za mwili.
you will not get victory within the power of the flesh.
Petro alitoa panga,
Peter removed the sword and said, let's fight.
anasema tupigane. Hawa watu hawezi kumshika, wana panga mbili tu, wataweza kweli?
These people can't capture him. They only have two swords. Can they really make it?
Yesu akamwambia,
Jesus told him,
ukiongoza kwa upanga
if you begin with the sword, you'll die by the sword.
utakufa kwa upanga. Na wangekufa hiyo siku.
And they would have died that.
Kama wangeanza kupigana, askari wangewapiga na wangewakatakata wote,
If they had started fighting, the soldiers would come, beat them, and cut them all.
na injili haingetangazwa.
And the gospel would not have.
Kwa hivyo Yesu anamwambia Petro, rudisha upanga.
So Jesus tells Peter, put back your sword.
Lakini haambii wale wanajeshi, rudisheni upanga.
But he doesn't tell the soldiers to put up their swords.
Nataka uelewe hivi, hauwezi kupigana kwa nguvu za mwili.
I want you to understand this. You cannot fight with the power of the flesh.
Nataka pia nikurudishe mahali ambapo Yesu anasema, kwani hujui kwamba ninaweza kushinda hivi vita? Rudi katika mlango wa 26 mstari wa 53.
Let's go back to Matthew chapter 26 and go to verse
53.
53.
Ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsihi Baba yangu, naye akaniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika?
Matthew 26:53. Do you think that I cannot appeal to my Father and he will at once send me more than 12 legions of angels?
Sasa katika Kiswahili tumeacha neno legion, nitakana liwe pale.
So in Kiswahili, we've left the word legions, but it's supposed to be there.
Wacha nikueleze legion ni nini.
Let me explain to you what a legion
Legion ni kikundi cha wanajeshi,
is. A legion is a group of soldiers.
company ya wanajeshi
It's a company of soldiers.
iko na wanajeshi 4,200 ama 5,000.
It has from 4,200 to 5,000 soldiers.
Hiyo ni legion moja.
That's just one legion.
Sasa Yesu anasema hivi, saa hii tu nikitaka niokolewe nitaita na Mungu atanitumia legion 12 za malaika.
So Jesus is saying, right now, if I want to be saved, I'll call, and God will send 12 legions of angels.
Hiyo inamaanisha malaika 50,400
That means 50,400 angels.
angels. Sasa malaika mmoja anaweza kuwa watu wangapi?
So how many people can one angel kill?
Nataka nikusomee Biblia.
I want to read the Bible to you.
Sasa enda katika kitabu cha Wafalme wa Pili
Let's go to 2 Kings,
mlango wa 19
verse 19,
mstari wa 35.
verse 35.
Kama malaika wanapigana, malaika mmoja anaua watu wangapi?
If angels are fighting, how many people can one angel kill?
Wafalme wa Pili mlango wa 19
2 Kings chapter 19,
mstari wa 35.
verse 35.
Biblia inasema hivi:
The Bible says,
ikawa usiku huo huo malaika wa Bwana alitoka akaingia kituo cha Waashuri akawapiga watu 185,000. Na watu walipoondoka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia.
2 Kings chapter 20, 2 Kings chapter 19, verse 35. And that night the angel of the Lord went out and struck down 185,000 in the camp of Assyrians. And when people arose early in the morning, behold, these were all dead bodies.
Malaika ngapi?
How many angels?
Mmoja.
One.
1,180, 185,000.
185,000.
Mmoja tu.
Just one angel.
Sasa pia nataka ujue hivi.
So I also want you to know this.
Zaburi 91.
Psalms chapter 91.
Samahani, kabla hapo baki tu hapo kwa Wafalme. Wafalme wa pili mlango wa 6.
Actually, let's just go back to 2 Kings chapter 6.
Nataka leo ufurahie ujue kwamba Mungu anakupenda
I want today for you to be
na hauko peke yako.
that God loves
Hawa watu wanakusukuma sukuma hawakujui, wanakuchezea tu.
and that you're not alone. These people who are pushing you around don't know what they're just playing around.
Mungu akikohoa tu kidogo namna hivi, oh, wataona maneno.
If God moves just even a little bit, they'll see wonders.
Wafalme wa pili mlango wa 6
2 Kings chapter 6,
mstari wa 16.
verse 16.
Biblia inasema hivi: akamjibu, usiogope, maana wao walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao.
The Bible says,
Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akafumbua macho yake mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yakimzunguka Elisha pande zote.
2 Kings chapter 6 from verse 16, and he said, "Do not be afraid, for those who are with us are more than those who are with them." Then Elisha prayed and said, "O Lord, please open his eyes that he may see." So the Lord opened the eyes of the young man, and he saw, and behold, the mountain was full of horses and chariots of fire all around Elisha. And when the Syrians came down against him, Elisha prayed to the Lord and said, "Please strike these people with blindness." So he struck them with blindness in accordance to the prayer of Elisha.
Yaani ni kwamba tu hatuoni.
So it's just that we can't even right here inside, you don't know.
Yaani hapa ndani hamjui, lakini hapa kumejaa malaika.
But here,
Kuna wale wanalinda huyu mtu anafanya kazi kwa Chick-fil-A, huyu tu,
there's some who come and just take care of the person who works at Chick-fil-A.
yeye tu. Akifika Chick-fil-A wako,
When she arrives at Chick-fil-A,
akiendesha akienda huko wako,
when she drives to go there,
shetani akifanya wako, wamesimama.
when Satan tries something, the angels are there.
Mwambie wachana na huyu.
They tell him, leave her alone.
Hatuko peke yetu.
We're not alone.
Wewe fikiria kama ungekuwa peke yako, shetani angekuwa amekuwa kitambo, hakupendi.
Just think of it. If you were by yourself, the devil would have killed you a long time ago.
Hakupendi kabisa.
He hates you.
Hata ungefika hapa kutoka kule, kwa sababu anajua unakuja kufanya nini hapa.
You wouldn't even have reached here because he knows what you're coming to do.
Angekuua kwa ajali.
He would have killed you in an accident.
Lakini wacha ajaribu.
But let him try.
Unalindwa usiku na mchana.
You are protected day and night.
Yaani kama hawangekuwa na kulinda, yaani wale wachawi nyumbani wangekuwa wamekuua.
If they were not taking care of you, all the witches from home would have killed you.
Hawakupendi.
They don't like you.
Wacha nikuambie hadithi babangu aliniambia.
Let me tell you a story that my father told
Babangu alikuwa mtumishi wa Mungu sana.
me. His father was a man of God.
Mungu alimtumia kwa njia nyingi,
God used him in very many ways.
kwa miujiza sana. Mimi nilikuwa ningali mtoto.
In a lot of miracles. He was just a boy.
Asubuhi tungeamka tungepata watu wamefika nyumbani kuja kuombewa na kuhudumiwa.
In the morning, they would wake up and find that people are at the house to be prayed for and to be served, ministered.
Lakini alikuwa very disciplined.
But he was very disciplined.
Hakutaka mtu alete chochote.
He didn't want anybody to bring anything.
Ukikuja na pesa unarudi nazo.
If you came with money, you went away back with the money.
Hata kama tunalala njaa,
Even if we were sleeping hungry, he would say no.
ningesema hapana. Kuna siku Mungu alimtuma kutoka Nairobi mpaka kijiji kingine hajui na hakuwa amewahi kuona huyu mtu. Mungu akamwambia panda gari.
So one time, God sent him from Nairobi to a small village he had never been to before. And God told him to get into a car.
Akapanda gari usiku.
He boarded the car at night and he reached a home.
Akapita nyumbani. Akapita nyumbani kwetu.
Oh, he passed the home and went up to that person's place.
Kaenda mpaka kwa huyo mtu. Akagonga usiku.
He knocked on the door.
Knocked, akampatia ujumbe.
He told him the message, and he went back to Nairobi.
Karudi Nairobi. Siku moja aliniambia kulikuwa na mtu mchawi ambaye alitakana ametumwa muue.
So one day he told me there was a witch who was sent to kill him.
Na yeye mchawi alitumia ujumbe huo, alitumia kioo
And that witch used a mirror
akamwita kwa kioo.
and called him through the mirror.
Nafikiri wao hufanya hivyo.
I think that's what witches do.
Sasa nitakana atokee kwa kioo,
So he was supposed to come out of the mirror,
alafu yule avunje kile kioo,
and then the witch was supposed to break the mirror.
alafu baba akufe kama amelala.
And my father was supposed to die while he was asleep.
Sasa akamwita
So he called him.
baba, akakuja,
And my father came,
na yule jamaa akasema hawa hatuui.
and the guy said, no, these people we don't kill.
Akarudi.
And he went away.
Malaika ambao wanakulinda wewe
The angels who take care of you are very many.
ni wengi sana. You are very safe.
You are very safe.
Mtu asikwambie nitakuroga, wacha aende aroge.
Somebody shouldn't tell you they're going to bewitch you. Let them go try to bewitch you.
Wacha aende.
Let them try.
Ajenda jaribu.
Let them try. Let them go and try.
Zaburi 91
Psalms chapter 91.
mstari wa 11.
Psalms 91:11.
Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwako watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Psalms 91 verse 11 to 12. For he will command his angels concerning you, to guard you in all your way. On their hands they will bear you up, lest you strike your foot against a stone.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tunapendwa.
We are loved.
Mungu anakupenda.
God loves you.
Najua unang'ang'ana kazini, najua mambo ni magumu.
I know you are putting forth effort at work. I know things are tough.
Saa zingine najua kichwa inauma, tumbo inauma, mguu unauma, lakini hata katika hayo
I know sometimes your head hurts, your stomach hurts, your leg hurts. But even amongst all these things, the angels are there.
malaika wako pale. Miaka kadhaa iliyopita
A few years ago, a doctor told him
daktari aliniambia nilikuwa na siku chache kuishi.
he had a few days to live.
Nikasema ni sawa,
And he said, it's okay.
kama Mungu amesema niende
If God has said for him to go,
ni sawa sawa.
it's okay.
Lakini nilipopitishwa pale nikipelekewa katika upasuaji,
But when he was taken through the doors of surgery, he remembered he's not alone.
kakumbuka siko peke yangu, na kama ameita mi naenda,
And if he's called, he will go.
na kama hajaita, pole sana shetani, ninarudi,
And if he has not called, so sorry, Satan, I'm coming back.
sijamaliza kazi, kwa hivyo nimerudi.
I've not finished my work. So he's back.
Haleluya!
Amen.
Mungu ni mwema.
Amen.
Sasa unajua
So you know,
Petro ana upanga kidogo,
Peter has a small sword.
anafikiria ati hiyo hapana. Yesu anamwambia we wachana na hiyo,
Jesus tells him, no, you leave that alone.
kwani haujui kama ningetaka kuokolewa leo
Do you not know that if I wanted to be saved today, I would have called right now.
ningeita saa hii na angenitumia malaika 50,400
And he would have sent to me 50,400 angels.
50. Kwa hivyo shida yangu si kwamba sina mtu wa kunipigania,
So my issue is not that I don't have people to fight for me.
ni kwamba tu lazima nitimize hii kazi.
It's just that I must fulfill this work.
Unajua watu wanakuonea,
So people look down on you.
si kwamba pia wewe huwezi kusema vitu vibaya kuhusu hao. Unajua vitu vingi kuhusu wao.
It's not that you also can't say bad things about them. You know a lot of things.
Ukisema yao itakuwa machafu zaidi.
If you say their issues, they'll be really bad.
Pia wewe una mdomo, lakini umesema mimi sitasema,
You also have a mouth. But you're determined that you're not going to say anything.
mimi nampenda Kristo,
You have said you love Christ, and I'll just let it be.
nitaachana tu nao. Shida si kwamba huna nguvu.
The issue is not that you don't have strength.
Shida jambo ni kwamba unampenda Kristo
The thing is you love Christ
na unataka ufanye mazuri.
and you want to do good.
Haleluya.
Amen.
Sasa Yesu anashikwa
So Jesus is captured
na anapelekwa, anaanza kuteswa
and he begins to be tortured
kwa ajili ya dhambi zangu.
because of my sin.
Waliokuwa wanamweka kotini walikuwa viongozi wa dini.
Those who had put him in court were the leaders of the law.
Hawakuwa watu ati watu wenye wanafanya mabaya.
They were not people who do bad things.
Hawakuwa wezi.
They were not thieves.
Alikuwa kuhani mkuu na viongozi wa makanisa ambao walimpeleka kotini.
It was the high priest and the leaders of the church who took him to court.
Hawakuwa kahaba,
They were not harlots.
hapana.
No.
Sasa wanafunzi wake wameogopa,
So his disciples are afraid.
wanatoroka wote.
They all run away.
Mstari wa 56,
Verse 56.
Biblia inasema hivi:
The Bible says,
lakini haya yote yamekuwa ili maandiko ya manabii yatimizwe. Ndipo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia.
Matthew 26:56, but all this has taken place that the scriptures of the prophets might be fulfilled. Then all the disciples left him and fled.
Wote.
All of them.
Wote.
All of them.
Unajua saa zingine tunaweza kuwaonea ukasema kwa nini walifanya hivyo? Ilikuwa vigumu.
Sometimes we can look down on them and ask, why did they do that? But it was hard.
Kuna wakati unachoka,
There are sometimes you get tired
unasema hata mimi sitaki kusoma Biblia.
and you say, even me, I don't want to read the Bible.
Kuna wakati unaumia,
There are sometimes you're in so much pain,
unasikia tu machozi inatoka tu, hata hutaki kuomba.
only tears come out. You don't even want to pray.
Kuna wakati mambo yanakuwa magumu,
There are sometimes things are just so tough,
sema Mungu, kwa nini umeniacha?
and you say, God, why have you left me?
Hata mtu akikwambia toa ushuhuda, unasema hapana, wachana na mimi.
Even if somebody asks you to give a testimony, you say, no, just leave me alone.
Sote hupitia mambo kama hayo.
All of us go through things like that.
Kwa hivyo Petro anamfuata kwa mbali kidogo.
So Peter follows him from afar off.
Mara ya kwanza anaulizwa, wewe ulikuwa na Yesu?
The first time he's asked, you were with Jesus.
Mstari wa 58.
Verse 58.
Biblia inasema mstari wa 58 kwamba na Petro alimfuata kwa mbali mpaka behewa ya kuhani mkuu, akaingia ndani akaketi pamoja na wale watumishi mwisho mwisho. Alafu mstari wa 71 inasema naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke samahani, 69, na Petro alikuwa ameketi nje behewani, kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nawe ulikuwepo pamoja na Yesu wa Galilaya. Akakana mbele ya yale wote akasema, sijui usemalo.
Matthew chapter 26, verse 58. And Peter was following him at a distance, as far as the courtyard of the high priest, and going inside, he sat with the guards to see the end. Then verse 69. Now Peter was sitting outside in the courtyard, and a servant girl came up to him and said, You also were with Jesus the Galilean.
Go on, and he answered.
But he denied it before them all, saying, I do not know what you mean.
Sijui kama umewahi kusema hivyo.
I don't know if you've ever said that.
Sijui nasema nini.
I don't know what you're saying.
Si wewe unaenda kanisa? Mimi sijui unasema nini.
You go to church, right? No, I don't know what you're saying.
Yaani ni kama hutaki kukubali na hutaki kukataa.
It's like you don't want to agree, but you also don't want to deny.
Uko tu hapo katikati.
You're just there in the middle.
Anaanzia hapo.
That's where he begins.
Ya pili, 72, 71 tena, naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine akamuona, akamwambia watu waliokuwa huko, huyu aliyokuwepo pamoja na Yesu Mnazareti. Akakana tena kwa kiapo, simjui huyu mtu.
Matthew 26:71 to 72. And when he came out to the entrance, another servant girl saw him, and she said to the bystanders, This man was with Jesus of Nazareth. And again he denied it with an oath, I do not know the man.
Sasa inasema haki ya Mungu mimi simjui.
But now he's saying, I don't know this God.
73. Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe umoja wao, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha. Ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema, simjui mtu huyu.
Matthew 26:73 to 74. After a little while, the bystanders came up and said to Peter, Certainly, certainly, you too are one of them, for your accent betrays you. And then he began to invoke a curse on himself and to swear, I do not know the man.
Yaani kunena kwake.
His accent.
Nataka nikuulize, tukikupeleka kotini tuseme wewe ni Mkristo, tutapata ushahidi wa kutosha?
I want to ask you, if I take you to court and say you're a Christian, Will we get enough evidence for that to be true?
Evidence. Huyu ni Mkristo.
This is a Christian.
Tunaweza kupata ushahidi kwamba kweli huyu ni Mkristo.
Can we get enough evidence to say, yes, this is a Christian?
Najua huyu, mimi najua nimemwona akisoma Biblia.
Yeah, I know, I've seen him reading the Bible.
Mimi najua huyu ni Mkristo, nimemwona akiomba.
I know this is a Christian, I've seen him pray.
Mimi najua huyu ni Mkristo, nimemuona akifuata Kristo.
I know this is a Christian, I've seen him following Christ.
Walisema, wewe Petro, usemi wako ni kama wa Yesu.
They said, you, Peter, your accent is like that of Christ.
Nitakana iwe hivyo.
That's the way it should be.
Yaani watu wakikuwa wanasema huyu ni Mkristo,
So that when people see you, they say you're a Christian.
hafanyi hivi, hafanyi hivi, hafanyi hivi, anafanya hivi.
They don't do this or that, they do especially our youth.
Hasa vijana wetu, ukienda shuleni, takana watu wakisema huyu ni Mkristo,
When you go to school, people should say, this is a Christian,
kwa sababu vile unaishi, vile unajibu.
because of the way you live, the way you answer.
Petro alipoona kwamba amemkana Kristo, akatubu, akasema samahani Bwana, akalia, akasema nisamehe.
When Peter realized that he had denied Christ, he wept bitterly and repented.
Na kuanzia wakati huo
And starting at that point,
Petro hakuwahi kumkana Kristo mpaka alipokufa.
Peter never denied Christ until he died.
Hata alipopigwa, hata alipoteswa, alisimama.
Even when he was beaten, even when he was tortured, he stood.
Wakati walipigwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume, wakapigwa,
When they were beaten in the book of Acts,
akasema mimi bado nampenda Kristo.
he said, I still love Christ.
Katika mstari katika mlango wa 12 wa kitabu cha Matendo ya Mitume, aliposhikwa akaweka gerezani,
In Acts chapter 22, when he was captured and put into the prison, he said, I still love Christ.
akasema mimi bado nampenda Kristo. Malaika wa Bwana akamtoa usiku.
And the angel of God got him out at night.
Hakuwahi kumkana tena.
He never denied him again.
Tusimame.
Let's stand up.
Kuna mambo ambayo ningependa ufikirie leo.
There are some things I'd like for you to think about today.
Jambo la kwanza, sijui unapitia nini.
The first thing, I don't know what you're going through.
Kama umeokoka, hauko peke yako.
If you're saved, you're not by yourself.
Mungu anakupenda.
God loves you.
Malaika wako wengi sana.
Your angels are many.
Ukiingia katika hiyo gari,
As you get into your vehicle, you are not alone.
hauko peke yako. Ukienda shuleni, hauko peke yako.
When you go to school, you are not alone.
Benedict, I meant it.
Benedict, nilimaanisha hivyo.
Nilimaanisha. Ukiwa Chick-fil-A, hauko peke yako.
Ukiwa kule Chick-fil-A, hauko peke yako, you are not alone.
Mungu ako pamoja na wewe.
God is with you.
It is real
Ni ukweli kabisa
kwamba malaika anakuzingira kila wakati
that the angels of God surround you all the time and they safeguard you.
na wanakulinda. Tutaimba uongezeke Yesu.
We shall sing, May you increase, Lord Jesus.
Na kama kuna mahali katika maisha yako nafikiria umemkana Kristo,
And if there is a place in your life where you think you have denied Christ, ask him to forgive you.
umwambie kusamehe. Kama unapitia mambo magumu,
If you're going through difficult times, ask him to help you.
mwambie akusaidie. Uongezeke sana, nipungue, ewe uongezeke. Nataka tuombe pamoja.
I would like us to pray together.
Kama unahitaji,
If you have a need,
kumbuka malaika amesimama karibu na wewe.
I would like you to remember the angels of God are standing with you.
Mungu anakupenda.
God loves you.
Hakuna kitu kitafanyika juu yako
There is nothing that will happen to you
ambacho Mungu haruhusu.
that God does not allow.
Kwa hivyo funga macho yako,
So therefore, close your eyes, talk with God.
zungumza na Mungu. Mwambie Baba, niko hapa,
Tell him, Lord, I am here.
unanijua, unajua mahitaji yangu, unajua mahali ambapo naumia,
You know me. You know my needs. You know where I hurt.
unajua mambo ya kodi ya nyumba,
You know about the rent for my house.
unajua mambo haya yote, unajua watoto wangu, unajua mahali wako, wale wanaokupenda na wale ambao hawakupendi.
You know all these things. You know my children. You know where they are. You know those who love you and those who don't love you.
Mungu nisaidie.
Lord, help me.
Mungu atakusaidia na kuhakikishia kwa ajili ya neno la Mungu,
God will help you. I want to assure you, by the power of the Word of God,
Mungu anakusikia.
God hears you.
Tuliimba leo, yeye akiahidi
We sang today, when He promises, He will perform it.
atatenda. Akiahidi
When He makes a promise, He will fulfill it.
atatenda. Huyu ndio Mungu wetu.
This is our God.
Usije ukafikiria yeye hana nguvu,
Don't think that He does not have the power.
ama ati hakujui,
Don't think that He doesn't know you.
ama ati hakusikii.
Don't think that He doesn't listen to you.
Huyu Mungu anakujua na anakupenda na anajua uko hapa leo.
This God knows you and He loves you. And He knows you're here today.
Zungumza na yeye.
Talk with Him.
Taja watoto
Mention your children.
na mambo ambayo unapitia,
Tell Him those things you're going through.
na kama humjui mwambie Mungu nakuhitaji.
And if you don't know Him, tell Him, Lord, I need you.
Tuombe.
Let's pray.
Baba, tunakupenda kwa neema yako.
Lord, we love you in your own grace.
Asante kwa ule usiku ulipopigwa.
Thank you for the night that you were beaten.
Ungeenda kama ulitaka,
You would have gone if you had desired,
lakini uliamua kubaki pale.
but you decided to be there.
Haukuita malaika
You did not even call the angels
kwa sababu ulitaka ulipe deni letu.
because you wanted to pay our debt.
Asante kwa kulipa deni langu.
Thank you for paying my debt.
Baba, wewe ni mwema.
Lord, you are a good God.
Tumekusanyika hapa kama kanisa la Tumaini
We've gathered here as Tumaini Church
kwa sababu ulilipa madeni yetu.
because you paid our debt.
Tunasema asante.
Lord, we say thank you.
Ulilipa deni ya dhambi, ukalipa madeni ya magonjwa,
You paid our sin debt. You paid for all our sicknesses.
ukalipa madeni ya vitu vingi.
You paid all the debts for many other things.
Tunakuja mbele zako leo.
And we come before you.
O Baba yetu, tusaidie, tupatie nguvu.
Oh, our God, help us. Give us the strength.
Baba, tunajua unafanya mambo makubwa sana katika hili kanisa.
Lord, we know you're doing many things within us.
Tunangoja tu, lakini tunaona inaanza kutokea.
We are just waiting. But we see it beginning to show up.
Baba, tunaombea vijana wetu, uwainue, uwasaidie, hata katika mafunzo yao utawajibirisha tena.
Lord, we pray for our young people. Lift them up, help them. Lord, even in their own studies, you will show yourself.
Baba, kuna wamama hapa wamesimama na jamii zao.
Lord, there are women here standing with their families.
Wao ndio wamekuwa jamii, misingi ya jamii yao.
They are the foundations for their families.
Mungu awapatie nguvu, uwasaidie.
Lord, may you give them strength. Stand with them.
Kuna wababa hapa, uwasaidie kwa sababu wewe ni Mungu mwema.
Lord, their fathers here. May you stand with them because you are a good God.
Kuna wagonjwa hapa, wewe ni Mungu wa uponyaji na una nguvu za kuwaponya.
Lord, there are many who are sick here. You are the God who heals. You have the power to heal them.
Tunasema asante.
We say thank you.
Na kuna wale hawakujui,
And that those who don't know you yet, may you open their hearts that they know you.
fungua mioyo yao wapate kujua. Ni katika Kristo tumeomba,
It's in Christ's name we pray.
amen.
Amen.